Jambo hili limeibuka baada ya wanafunzi 80 kutibiwa katika shule ya msingi ya Okisimo, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, ambapo waathiriwa wamelazimishwa kusitisha masomo yao kwa muda ili kupata matibabu ya bure. Wengi wa wanafunzi hao wanatoka katika familia za chini, huku wito ukitolewa kwa viongozi kuingilia kati na kukabiliana na swala hili la umaskini ambalo ndilo chanzo kikuu.
Ni changamoto kubwa sana katika shughuli za masomo. Utapata kwamba wanafunzi wengi wanakosa shule, wengine huwa wanaibika jinsi ambavyo wanatembea, na vile vile inawafanya wasiweze kutulia darasani.
Na pia nashukuru shirika sana kutupunguzia sisi hizi dudu. Hizi dudu imetusumbua sana. Hata kuna zile hizi dudu huwa zinapenda mahali kuna vumbi sana. Cause kabisa ni vumbi. Hata ukuta wa bome, chini wa bome tutamaliza.
Kulingana na mwanzilishi wa Ng'arisha Care Boniface Ngashira, amesema kuwa asilimia kubwa ya wakaazi wa magharibi, hasa wanafunzi, wanakabiliana na funza, hali ambayo inachangia na umaskini na mazingira chafu, huku akisisitiza kuwepo kwa njia mwafaka ya kukabiliana na umaskini na kuelimisha jamii jinsi ya kutunza mazingira kama njia mojawapo ya kutatua swala hili la funza.
Wanafunzi ambao tumejaribu kuwapea matibabu dhidi ya funza, himizo langu ni kuwahimiza wazazi wao kwamba watilie mkazo swala la usafi. Swala la usafi ni jambo la maana sana. Tukiwa na tunashughulikia mambo na usafi, hili swala la funza tutaangamiza. Mambo na nguo pia, unaosha nguo zako. Hilo swala litatusaidia. Pale shuleni pia walimu pia tuhakikishe kwamba tunahimiza watoto wetu mambo na usafi. Leo tumepata wanafunzi zaidi ya 80 ambao wameathirika sana na hili swala la jiggers. Nimekuwa mstari wa mbele hapa Western kupambana na hili swala la jiggers. Nimekuwa pale Kakamega sofa tumehakikisha kwamba rate ya jiggers imerudi chini. Bungoma nimekuwa huko pia nimefight hili swala la jiggers na pia rate ya jiggers imeshuka chini. So nimeamulia Busia na hii ndio shule ya kwanza ambayo nimeanza na.
Nao maafisa wa afya nyanjani katika eneo la Okisimo wamesisitika kwamba swala hili la funza limeathiri jamii mbali na kuathiri wanafunzi, huku wakieleza umuhimu wa matibabu ya mara kwa mara ili kuangamiza wadudu hao kikamilifu. Wametoa wito kwa wazazi kuwa waangalifu kwa wanao.
Hana ile time ya kutafuta chakula na ile time ya kuja kuangalia usafi wa watoto. Mazingira ya nyumbani labda ni machafu sana, wazazi hawana hiyo time wa kuboma nyumba, na ni jukumu yetu kama wana kijiji na wanaafya tuwatembelee, tunawafunza.
Changamoto kubwa sana kwa sisi hapa ni umasikini, kwa sababu kuna watu wengi bado uchumi yao iko chini zaidi. So unapata mtu anang'ang'ana kutafuta chakula kwa muda mrefu, hata mpaka anajisahau mtoto afya yake inaenda aje. Na pia wazazi wengi tunaomba kama wako mahali penye wako wajaribu pia kuangalia familia.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.